This mwaka ni 1949, dunia bado inajiponya kutokana na vita kuu ya pili ya dunia. Katika mji mdogo wa Herzogenaurach, Ujerumani, kulikuwa na kijana aitwaye Adolf Adi Dassler, fundi viatu mwenye mawazo makubwa kuliko uwezo wa wanakijiji wengi katika kijiji chake. Adi aliamua kubuni kiatu cha kipekee, kiatu cha mpira wa miguu kwa ajili ya barafu na viwanja vyenye theluji. Alikiita jina lake Samba. Outsole yake ilibuniwa kwa grip kali sana ili kuhakikisha mchezaji hatelezi na anapata balance kwenye viwanja vinavyoteleza. Hii design ilikuwa practical sana kwa michezo ya baridi, lakini swali kubwa ni hili: how did a shoes built for snow turn into one of the hottest sneaker in fashion 75 years later? Badala ya kubaki kwenye viwanja vya mpira, Samba ilianza kuingia mtaani. Wachezaji walivivaa hata baada ya mechi, wanamuziki wakaona kama staili ya street credibility, skaters na dancer wakaipenda kwa sababu ilikuwa imara na rahisi kuslide nayo. Kila kizazi kilidhani trend yake imeisha, lakini Samba ilikuwa stubborn, haikukubali kuzikwa. The funny twist, kila mara fashion industry inadhani kwamba Samba inapotea au imepotea, ghafla inarudi tena, mara nyingi ikichukua nafasi ya spotlight kuliko sneakers mpya kabisa. Ndio maana leo hii inaitwa the comeback king. Lakini hapa kuna somo kubwa. Wakati brandi nyingine zinahangaika kutengeneza resale mpya kila mwaka, Adidas Samba imeonyesha kuwa sometimes history itself it's a trend. Kila kizazi kinatakiwa kuvaa, si kwa sababu tu ni latest, bali kwa sababu ni timeless. Sasa anashangaa bado hujajipatia Adidas Samba yako.